Makanisa ya madhehebu tofauti katika maeneo mbalimbali humu nchini yalijumuika katika ibada ya Jumapili, ila mengine yalikuwa na lengo kuu la kumwombea naibu wa rais William Ruto. Baadhi ya viongozi wa kidini waliamua kuwaombea Ruto na mshtakiwa mwenza Joshua Arap Sang ili ifikapo Jumanne kesi dhidi yao isambaratike.
When that man doesn't have peace, I believe there are some issues that are not right. And because God acquainted all the others, this is my prayer, let him also be acquainted. That is our prayer as a church.
Sio viongozi wa kidini pekee waliokuwa na kauli hiyo, kwani baadhi ya wanasiasa waliwatakia mema wawili hao.
If ICC is looking at the law, if they are basing their decision on law and facts, we are confident that on Tuesday is the day that will be the end for us talking about you and Mheshimiwa Arap Sang going to The Hague.
Unless the ICC is a kangaroo court, then we expect nothing short of a no case to answer.
Hapo awali upande wa mashtaka ulitaka ruhusa ya kutumia baadhi ya ushahidi wa mashahidi walioghairi msimamo wao, ila mahakama ikapinga.
Asanteni sana kwenu ninyi nyote kwa maombi ambayo mnatuombea mimi na Bwana Sang, na tunaamini Mungu aliye hai kwamba mambo haya yatakuwa nyuma yetu hivi karibuni na Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele.
Vyovyote viwavyo, ni matumaini ya wengi kuwa uamuzi wa mahakama hiyo hautaathiri amani na uwiano uliopo nchini kwa sasa. Diana Rose, QTV.